Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize aliposti video ya Paula wa Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, lakini baada ya muda mfupi akafuta video hiyo ya Paula na kuibua maswali mengi sana. Lakini hadi unafika muda anaifuta video hiyo, tayari watu walikuwa washakinasa kile kitu ambacho amekiposti na kikaibua maswali mengi kwamba ni kwa nini kaamua tena kufuta wakati alikuwa ashaposti, lakini tayari watu walikuwa washakipata kitu ambacho amekiposti na kitu ambacho amekiandika. Sasa lengo la kumposti Paula lilikuwa ni nini? Wakati ukiangalia kitu ambacho amekiposti, watu wengi sana wamekifanyia kazi, watu wengi sana washaimba. Tunafahamu ya kwamba aliachia ngoma yake ya Single Again, lakini pia tukaona Marioo akifanya remix ya kama dakika moja hivi na sekunde kama 15 au 20, akawa ameimba pia kwenye hiyo biti ya Single Again. Lakini kuna mstari mmoja ambao waliuimba Marioo kwamba mimi sio bikira, nishawahi kuzagamuana. Nadhani kama utakuwa unapita sana TikTok utakutana na wadada wengi sana wameimba hicho kipati kwamba wao sio mabikira, washawahi kuzagamuana. Sasa pia Paula alikuwa ameimba hicho kipati na kuposti kwenye ukurasa wake wa TikTok, lakini Harmonize akakichukua kipati hicho na kutumia kama kushare kwamba sio muda kama leo hii anatarajia kuachia hiyo biti ya Single Again na wasanii wengine wafanye kama jinsi ambavyo amefanya Marioo. Umeona? Kwa hiyo Marioo alitembea na biti ya Single Again, amefanya ngoma imekuwa hit sana, kipati chake ambacho amekiimba kimekuwa kimehit sana. So akawa anatumia ile video ya Paula ambayo Paula anaimba hii ngoma ya Single Again ambayo amefanyia remix Marioo. Tunafahamu ya kwamba Marioo pamoja na Paula inasemekana ya kwamba wana date kutokana na jinsi ambavyo wanaonekana wakiwa pamoja, lakini pia according to Juma Lokole amekuwa akithibitisha kwamba wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa baada ya kuposti hii video ya Paula akaandika hapa kama jinsi ambavyo unaona upande wa kushoto kwamba Toto Badi akamtagi Marioo TZ did good Swahili version for your favorite global song, akaweka vimoji vya kunyosha mikono kwamba Marioo amefanya vizuri sana kwenye wimbo ambao sasa hivi una trend sana, akizungumzia wimbo wa Single Again. Alafu akaandika tomorrow the beat will be live on my YouTube channel so every single artist can tell the world what have you been through. Then akaweka vimoji hapa vya heartbroken kwamba leo hii anaachia hiyo beat kwenye ukurasa wake wa YouTube ili wasanii mbalimbali waweze kutumia biti hiyo kutengeneza verse zao kama jinsi alivyofanya Marioo, ili wawaonyeshe dunia ni vitu gani ambavyo wamevipitia kwenye mahusiano ya kimapenzi. So baada ya kuposti hiyo akafuta baada ya muda mfupi, lakini hadi anafuta tayari ilikuwa imeshakaa zaidi ya ilikuwa shakaa zaidi kama ya ilikuwa hapo inaonyesha ni dakika 50 tangu alipokuwa ameposti, lakini hadi anafuta tayari ilikuwa imekaa zaidi ya lisali moja. Kwa hiyo alikuwa ashachelewa, watu washaichukua, lakini watu wanahoji kwamba ni kwa nini aposti video ya Paula wakati wengi sana ukipita TikTok wameimba sana hii verse ya Marioo kwamba wao sio mabikira, wameshawahi kuzagamuana, lakini kwa nini kaamua kuchukua pati tu ya Paula? Wengine wameona kama anatafuta kiki kujitrendisha, maana amekuwa kimya kidogo, hakuna jambo la kumfanya sasa hivi azungumziwe. Tunashuhudia tu ni Rayvanny na Faima, huku ni Marioo na Paula. Kwa hiyo design kama kaamua kumtumia Paula ili watu wamzungumzie, na tunafahamu story behind kati ya Harmonize pamoja na Paula, bila kumsahau Kajala wa Masanja. Mengi sana yalitokea hapo nyuma, mambo ya washa taa, vitu vingi sana. So una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hili, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi usipitwe na story zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuandalia, lakini ni story zote ambazo zina trend, story za mastaa ambazo zinakuwa zina trend kunako social network.